Ukikutana na Allah siku ya Kiyama akikuuliza kwa nini hukusoma, huna la kumjibu wewe, au unajibu kwamba mimi nilikuwa nimefungua kioski pale, sina mtu wa kumwachia? Ndio jawabu lako mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hukusoma? Utajibu hivyo? Si nimekupa moyo wewe, moyo una ufahamu wa kuhifadhi mambo. Si nimekupa akili wewe, wajua kutofautisha vitu. Nimekupa macho wewe, waona. Nimekupa masikio, wasikia. Nimekupa ulimi, wasema wewe. Nimekupa nguvu wewe, ndio maana wala wahangaika, enda huku warudi huku. Nimekupa siha wewe, nimekupa umri wewe, nimekupa miaka 40, nimekupa 50, yule nimempa 60, yule nimempa 70, yule nimempa 80. Ukupata muda wa kusoma wewe? Mbona watoto wadogo wanasoma na wakahifadhi Qur'an? Wewe ulikuwa uko wapi, wafanya nini? Hebu niambie mzee wangu, utajibu nini hapo? Mimi nilikuwa nafanya kazi ya bodaboda, kwa nilikuwa sipati wakati. Bodaboda? Mimi dereva wa daladala, dereva wa basi, ndio maana hukusoma. Mimi nilikuwa nalima shamba. Ndio udhuru huo? Ulikuwa upate wakati wewe? Ukae maskani na wazee wenzako mkizungumza huko. Na ule wakati wa kuzungumza na kufanya mambo yenu ya upuuzi na mambo mengine yasiyo na maana, mbona uliupata wakati huo? Na wengine wakishabikia mipira, wakikaa kwenye maskrini wakiangalia mpira masaa yote, wakiangalia tamthilia na mambo mengine mengi mengi ya ovyo ovyo. Unasema huna wakati? Huu umri uliopewa haukutosha? Ulitaka upewe miaka mingapi? Kama ukiwa ushafika miaka 80 na hali huna tena, ukitaka kusimama mpaka ushike viwambaza, huoni vizuri, utaongeza miaka mingapi tena mbele? Ukipewa miaka 120 wewe utakuwa mtu wewe? Ukiwa na miaka 200 utakuwa kama kinyago wewe, utavaa upendeze wewe? Miaka 60, miaka 40, miaka 30 yatosha katika umri wa mwanadamu kumjua Mola wako. Sisi tunasoma katika siari na maelezo ya wanawachuoni na tarajumi zao na historia zao. Kuna watu wamekufa hali ya kuwa ni wanawachuoni wakiwa na umri wa miaka 34, miaka 36, miaka 40, miaka 32, wapo katika wanawachuoni miaka 54. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala amefariki akiwa na miaka 54. Wewe una miaka mingapi sasa? Mimi bwana mtu mimi 60 sasa, mimi 70 sasa. Wajisifia umri. Akitajwa kijana yule ana miaka 53, 54, mtoto mdogo yule wa juzi. Ndio umri alifariki nao Imam Shafi'i. Wewe ujifanye mkubwa tu alafu huna chochote. Kuna watu wamefariki na miaka 40 na kadha. Al-Imam An-Nawawi amefariki na miaka 46, 45, 46, kijana mdogo tu, lakini Imam Hafidh al-Hakami amefariki akiwa na miaka 30 na kitu, 34, 36, 37 hapo. Rahmatullahi ta'ala ala a'immati almuslimin. Sibawaihi amefariki akiwa na miaka 32. Ukiambiwa ana miaka 32 yule, ni kwamba ni kama vile kijana aliyezaliwa mwaka 90. Sema mwaka 90 mimi nilikuwa ndo nastaafu. Kwa maana wewe ni mtu mzima hapo, ushafikisha miaka kadhaa sasa. Lakini wenzako wamesoma wakawa maimamu katika hii dunia. Kwa hiyo usitoe kisingizio cha elimu. Wengine wanasema hatukusoma kwa sababu waalimu zamani ilikuwa hawasomeshi. Hawa waalimu wa kusomesha wapo, mbona huji kusoma?